Lima wala uvuni wala upate mavuno kwenye hiyo shamba. Hiyo chemichemi ya umaskini, hiyo chemichemi ya utasa, ninaikausha, ninaikausha, ninakausha, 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 ninakausha hiyo chemichemi ikauke kwa moto, hiyo chemichemi ikauke kwa moto. Kauka, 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 ewe chemchemi, ewe chemchemi ya matatizo, kauka leo, kauka leo, tunakukausha kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Ewe chemchemi, ewe chemchemi, ewe kisukari, ewe chemchemi ya presha, kauka, kauka, ninakukausha, nakukausha, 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 kauka, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, ninakausha. Ewe chemchemi, ewe chemchemi uliyekalia, uliyekaa kwenye biashara, unasababisha hasara kila siku, kauka. Katika jina la Yesu, hiyo chemichemi kauke, hiyo chemichemi kauke. Omba kwa bidii, omba kwa bidii. Hiyo chemichemi, chemichemi ya matatizo, chemichemi ya matatizo, matatizo yasiyokwisha. Leo siku ya nne, hiyo chemichemi kauka, hiyo chemichemi kauka, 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 kauka. Hiyo chemichemi ya magonjwa, chemichemi ya magonjwa, ili usiende shule, ili usiende shule, kauka, kauka. Mungu wetu ni moto lao, inaachilia moto, inatangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali, omba, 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 moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali. Hiyo chemichemi, hiyo chemichemi, hiyo chemichemi ya matatizo, ya matatizo, moto, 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 moto kila mahali, washa moto, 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 kila mahali, kila mahali. Natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, natangaza moto, kila mahali. Achia, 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 moto, moto, achia moto, achia moto, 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 waliokuchumbia natangaza, nasambaza moto yao, nasambaza hiyo moto yao, nasambaza moto. Ila chemichemi sasa ikaanza kuteketea kwa moto wa Bwana. Natangaza moto lao, ila chemichemi yoyote waliokutengenezea, waliokuandalia, yanatangaza sasa, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto. Hiyo chemichemi ikiwa juu ya milima, ikiwa kwenye milima, ikiwa mabondeni, ikiwa tambarare, ikiwa mbugani, ikiwa kwenye mashamba, ikiwa pale nyumbani kwangu, ikiwa pale nyumbani kwangu, ikiwa kwenye biashara yangu, ikiwa kwa familia yangu, hiyo chemichemi naitangaza moto, naikausha kwa moto, nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto. Hiyo chemichemi iliyoko kwenye nyumba yako, hiyo chemichemi iliyoko kwa mume wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hiyo chemichemi ya matatizo, hiyo chemichemi ya matatizo kwenye nyumba yako, matatizo yaishi. Hiyo chemichemi, Mungu wetu ni moto lao. Tangaza moto, tangaza moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto. Hicho chanzo, hicho chanzo, hicho chanzo cha magonjwa, ili usiende shule, ili usifanye biashara, chanzo cha magonjwa, chanzo cha mafarakano, hiyo chanzo, hiyo chanzo, hiyo chanzo, teketea, teketea kwa moto, teketea kwa moto, yeyuka kwa moto. Mungu wetu ni moto lao, inaachilia moto, achilia, achilia moto, achilia moto, uende kwenye biashara yako. Hiyo chanzo cha matatizo, matatizo kwenye biashara, matatizo ya kuishi, napeleka moto, natangaza moto kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, matatizo yaishi, magomvi kila siku, wakikuchumbia leo wale wanaondoka, wakichumbiwa leo wachumba wanaondoka. Natangaza moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo chemichemi leo, hiyo chemichemi leo, hiyo chemichemi leo, teketea kwa moto, teketea kwa moto. Hiyo chemichemi, hiyo chemichemi, hiyo chemichemi inailipua, inalipua, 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 inalipua kwa moto. Hiyo chemichemi, waka moto, kamata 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 moto kila mahali, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako, kwenye tumbo lako.
Funga tumbo lako, hiyo tumbo liwake moto, tumbo liwake moto, tumbo la uzazi, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, mikono yako, kamata moto, mikono yako, kamata moto, kichwa chako, kamata moto, mikono yako, kamata moto, hiyo damu yako, kamata moto, kamata moto kila mahali, teketea kwa moto, teketea kwa moto, fire! Fire! Ikamate moto hiyo kifua chako kinachotesa muda mrefu leo, ikamate moto, ikamate moto katika ulimwengu wa roho, ikamate moto, ikamate moto hiyo mikono yako, hiyo mikono yako inayopoteza, hiyo mikono yako ikamate moto sasa katika ulimwengu wa roho, ikamate moto sasa, ikamate moto sasa, hiyo tumbo lako la uzazi katika ulimwengu wa roho, ikamate moto sasa, ikamate moto sasa. Natangaza moto, natangaza moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, ukageuke kuwa moto, ugeuke kuwa moto katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Natangaza moto katika jina la Yesu, natangaza moto, natangaza moto mahala popote kwenye maisha yako, mahala popote kwenye nyumba yako, mahala popote kwa watoto wako, mahala popote kwenye vyanzo vyako vya uchumi, vya vyanzo vya biashara, natangaza moto, natangaza moto kwenye ulimwengu wako wa huduma, ukamate moto sasa, ukamate moto sasa, ukamate moto sasa, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, tangaza moto, tangaza moto. Hata kama unajua unauma kifua, weka mkono wako kifua. Kama unauma kiuno, weka mkono mahali pale, tangaza moto, tangaza moto, sema naachilia moto, sema kiuno kamata moto. Kama ni kifua, sema kifua kamata moto, kifua ikamate moto katika ulimwengu wa roho, ikamate moto sasa, ikamate moto sasa. Hata kama unajua kuna ndugu yako mmoja nyumbani anaosumbuliwa na kiuno au tumbo, wewe weka mkono, sema nafungua, sema hiyo tumbo ikamate moto, sema hiyo tumbo ikamate moto, huko aliko akamate moto sasa, akamate moto sasa, akamate moto sasa. Natangaza moto wa Bwana, natangaza moto wa Bwana, ukamate kwako sasa, ukamate kwenye damu yako, ukamate kwenye mishipa yako, ukamate kwenye nyama yako, ukamate kwenye mishipa, kwenye minyama, kwenye mifupa ya mwili, ikamate moto sasa. Nasemesha wewe, naongea na wewe katika ulimwengu wa roho, kamata moto sasa. Kamata moto, kamata moto, kamata huo moto unao, kamata huo moto wa Bwana, moto waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, shika moto, shika moto, shika moto, ugonjwa, waka moto, waka moto, waka moto, mapepo yote, waka, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, katika jina la Yesu Kristo, waka moto, waka moto yaliyokaa kwenye miguu, kwenye kifua, kwenye tumbo, kwenye kichwa, waka, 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 waka moto, waka moto, waka moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waka moto. Imeandikwa, Mungu wetu ni moto ulao, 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 moto. Huo moto ulao, huo moto ulao, leo upenye, leo uingie, upenye, upenye kwenye figo, kwenye figo. Wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya mtandao, una shida ya figo, una shida ya ini, una shida ya mapafu, leo moto unapenya, leo moto unapenya, moto unapenya, moto unapenya. Ayayayaya. Huu ni moto ulao, huu ni moto ulao. Popote pale ambapo unatufuatilia kwa njia ya mtandao, iwe ni Facebook, iwe ni YouTube, kuna moto sahi unakuja juu yako. Unaweza ukajiunganisha na wewe na haya maombi, unaweza ukajiunganisha na wewe na haya maombi. Ule moto ulao, ule moto ulao. Tumesoma Waebrania 12:29 ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao, ni moto ulao. Hiyo figo, haya mapafu, hiyo ini yenye shida, moto unapenya, moto wa uponyaji unapenya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Moto unapenya, moto unapenya leo, moto unapenya leo, moto upenye leo. Wacha moto upenye, wacha moto upenye, wacha moto upenye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sema fire.
Fire!
Sema moto upenye.
Moto penye!
Sema moto upenye.
Moto penye!
Sikiliza, kuna watu ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao. Nguvu ya Mungu haina umbali, upako hauna umbali. Hata kama unaisikia sauti hii lakini haujaingia humu kanisani. Kuna watu wengine wanaogopa kuingia kanisani, wanaogopa watasemwa vibaya, wanaogopa kutengwa na majirani, wanaogopa ndugu zao watawatenga. Wewe unaogopa, lakini unaamini nguvu ya Mungu. Nikwambie, unaposikia sauti kama hii unapona.
Amen.
Nasema unafunguliwa.
Amina.
Unapokea uponyaji.
Amen.
Unapokea upako.
Napokea.
Unapokea muujiza.
Napokea.
Unapokea kuponywa.
Napokea.
Kama unaamini sema napokea.
Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Kwa jina la Yesu. Sema amen. Alhamisi ya leo ni ya watu waliochoka na matatizo. Alhamisi ya leo ni ya watu wanaosema mimi nimechoka. Leo ni siku ya nne ya maombi. Tunahitaji watu wanaosema mimi nimechoka. Hii shida nilionayo leo nimechoka. Wangapi wamechoka juu? Mikono yao juu waliochoka. Wewe uliyechoka tatizo, weka mkono juu namna hii. Nisikilize. Leo ni siku ya waliochoka. Haleluya. Mwanamke aliyetokwa na damu alichoka. Alichoka. Alipochoka ilibidi avunje taratibu. Nisikie vizuri. Alipochoka tatizo ilibidi avunje utaratibu. Ilibidi avunje sheria. Sheria ilikuwa inasema mwanamke kama anatoka damu haruhusiwi kuchangamana na watu wengine, haruhusiwi kwenda kujiunga na watu wengine, hata kama ni mezani kwenye chakula alikuwa haruhusiwi. Lakini mwanamke ilibidi avunje utaratibu. Ukienda kufuata utaratibu, nikwambie utaishi kwenye kifungo miaka yote. Alhamisi ya leo ni ya kuvunja taratibu. Kama ulifungwa kamba kwenye ulimwengu wa roho, leo ni Alhamisi ya kuvunja hizo kamba. Uko tayari kutoroka kwenye matatizo?
Amen. Amen.
Uko tayari kukimbia kwenye shida?
Ndio.
Uko tayari?
Amen.
Wacha nikupe kombora moja, sema amina. Nikupe bomu la nyuklia. Sijasema ukae. Ukikaa unapoa. Tunaendelea maombi, hakuna muda kukaa. Muda ukifika utakaa, sema amina. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 18 mstari wa 4. Sikiliza vizuri. Yohana ile sura ya 10. Nakupa jinsi ambavyo leo unatakiwa utoke kwenye hiyo shida. Sema amina. Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 18 mstari wa 4. Biblia inasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni. Mpendwa, hii sio sauti ya shetani, sio sauti ya pepo, sio sauti ya mizimu ya ukoo, sio sauti ya majini, ni sauti kutoka mbinguni. Haleluya! Nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu. Angalia, hii ni sauti kutoka mbinguni inasema hivi, tokeni kwake enyi watu wangu. Kumbe watu ni wa Mungu lakini wapo kwake. Watu ni wa Mungu lakini wapo kwake. Kwake nani sasa? Anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Anasema msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Nisikilize vizuri. Kuna watu ambao wapo kwake, umeshiriki dhambi zake, umeshiriki mapigo yake. Unapoona wewe umeishi katika matatizo, hiyo sio haki yako, ni umeshirikishwa. Alikuja mchawi akakushirikisha kwenye ndoto, akakulisha vyakula, ukashiriki mapigo yao, ukashiriki magonjwa yao. Lakini maandiko yanasema tokeni, tokeni.